Naam, tukisonga mbele na kuangazia hali ya saratani humu nchini ni kwamba gharama ya juu ya matibabu ya saratani imewakaba kwa Wakenya wengi, ilhali ni asilimia 23 pekee wana uwezo wa kupata matibabu mwafaka ya saratani. Hayo ni kulingana na data iliyotolewa na taasisi ya saratani ya Kenya ambayo inasema maambukizi yameongezeka pakubwa nchini. Kulingana na takwimu za kitaifa, saratani ndio ugonjwa wa tatu kwa kusababisha vifo vya wagonjwa nchini. Helena Ura na taarifa hiyo kwa kina.
Ongezeko la maambukizi ya saratani nchini linaendelea kuleta taharuki miongoni mwa washikadau, haswa kutokana na gharama ghali ya matibabu na asilimia ndogo ya Wakenya wenye uwezo wa kupata bima ya afya. Kwa sasa Wakenya wanahimizwa kujitokeza na kupimwa.
2 out of every 3 persons diagnosed with cancer will die out of the disease, since 70% of cases are diagnosed in advanced stages. We have to change this reality, and we need to do it now.
Gaps in policies for cancer control is one major challenge. Secondly is the limited capacity for early diagnosis and treatment. In 2020, only 15, 1-5, out of our 55 member states had breast cancer screening at the public primary healthcare level. And that is where the vast majority of Africans actually live and access their healthcare.
Kulingana na taasisi kitaifa ya saratani nchini Kenya, inasema kaunti zinazoongoza kwa maambukizi ya saratani ni Nairobi, Nakuru, Kiambu, Machakos na Nyeri. Mwaka 2020, Kenya ilirekodi visa vipya vya saratani 42,000 na vifo 27,000 vinavyotokana na saratani.
Notably, 9 women die every day due to cervical cancer, while 9 in every 10 persons with esophageal cancer will succumb to the disease. Through collaborations with the county governments, we have enhanced access to cancer screening through training of primary health workers and distribution of screening equipment to health facilities across the county.
Aina ya saratani zinazoongoza nchini ni ya matiti na kizazi cha kike, korodani, saratani ya utumbo pamoja na ile ya koo. Kwa sasa saratani ya koo inaongoza kwa kusababisha vifo vingi, ikifuatiwa na ile ya shingo ya kizazi. Helen Aura, NTV.